Ukirudi kwa YouTube, kwa sababu sauti za Sheikh Al-Albani ziko, sisi zamani ilikuwa tukisikiliza kwa kupitia ashrita zake. Tuna maboksi ya maashrita kaseti za Sheikh Al-Albani wakati ule zikirekodiwa Silsilatul Huda wan Nur, na kaseti zikiuzwa. Sasa hivi alhamdulillah Allah amesahilisha, zimewekwa katika YouTube. Na saa nyingine utasikia sauti na maneno yamewekwa pale mbele, shekhe anaulizwa. Kwa hiyo huyu bwana akamtajia kabisa kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah katika mashekhe wenye kumtetea Salmanu Al-Auda, anasema kwamba si ikhwani, basi angekuwa ni ikhwani na ikhwani ingekuwa kama yeye ingekuwa basi ni kheri, kwa sababu Salmani anasomesha aqida ahli sunna na maikhwani wao wanasema aqida ahli sunna inawafarikisha watu. Yule kijana katika kuendelea kwake akaambiwa fupisha swali, akafupisha, lakini akaleta kwa mukhtasari huu ambao nimeusema. Kwa hiyo yeye alitakiwa kukifanya ni kutumia zile kanuni tulizozitaja jana. Sisi tunajua kwamba wapo katika wanawazuoni akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen, akiwemo Sheikh Ibn Baz na Hay'at Kibarul Ulama, yuko Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na wengineo katika wanawazuoni. Kuna waliomtia makosa na yeye Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wamemtia makosa katika manhaji yake. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alipoulizwa katika ile sauti akasema, huyu Salmani huyu ambaye watu ndio wana al-mabhuthu anhu al-an, ambaye ndiye anayetafitiwa hivi sasa, tunafanya utafiti kuhusu yeye hivi sasa, asema lile ambalo mimi nalijua kwamba yeye si ikhwani, lakini nalijua kwamba manhaji yake ni manhaji ya kiikhwan. Mnanielewa? Mmeeleka vizuri? Ushaisikia hiyo shariti? Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, إذن إن كان سلمان المبحوث عنه الآن في هذه الكلمة وفي غيرها نقول عنه إنه ليس إخوانيا ونحن صادقون، لكنه ذلك لا يخرجه عن أن يكون منهجه منهجا إخوانيا. هنا الحذر الآن أنه ليس إخوانيا لكن منهجه منهج الإخوان المسلمين. Na tafsiria haya maneno yapo kwetu, nimeyasikiliza hapo kabla na tuliyataja siku za nyuma katika mihadhara mbalimbali, hata tulipokuwa tukimjibu Barahian tuliyataja maneno haya. Tunao ushahidi wa sauti na maneno yamenakiliwa kutoka kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Anasema idhan, ikiwa huyu Salmani ambaye sisi tunamzungumzia sasa hivi hapa katika maneno haya na maneno mengine, tunasema kwamba yeye si muikhwani na sisi ni wa kweli katika hilo, lakini hilo halimtoi yeye kuwa manhaji yake sio manhaji ya kiikhwani. Hapa panahitaji kutahadhari. Anasema yeye si muikhwani, lakini manhaji yake ni manhaji ya ikhwani muslimin. Basi kwa uchache angesema maneno haya kwamba ni kweli huyu bwana hivyo anavyozungumza, kwa sababu amezungumza maneno haya mwana wa chuoni, kwa sababu yeye ataka angalia Ibn Uthaymeen hapa katika YouTube, angalia Al-Fauzani, tungewasikilizisha Fauzani hapa YouTube, hayo maneno ya Sheikh Al-Albani yako pia YouTube na yako wazi kabisa. Sasa kwa nini hakutaka kuwasikilizisha watu maneno hayo ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anamzungumzia Salmanu al-Auda na kusema kwamba huyu ni ikhwan, manhaji yake ni manhaji ya ikhwan?
Katika muhadhara wa Masjid Ibn Baz pale Makorora Mti Mkavu, tulipokuwa tukiwazungumzia Sururia, kundi la Sururiyun, mahizbi hawa, nilionyesha kopi ya barua ambayo ipo kwenye mitandao pia, iliyotoka kwenye Hayat Kibarul Ulama, jopo au kamati ile jopo la wanawazuoni wakubwa wa Saudi Arabia likiongozwa na Sheikh bin Baz. Na itawekwa, lakini nataka wale watu wanaoshughulika na mambo haya waweke vitu kama hivyo.
أنا أضرب لك الآن مثلا من إخواننا السلفيين، أنا مثلك أقطع بأنه ليس إخوانيا، ولكنه منهجه إخواني وهو سلفي، ولا أعتقد إلا أنك تعرفه جيدا، وهو عبد الرحمن عبد الخالق.
نعم.
تعرفه؟
أعرفه.
جيد. هذا تلميذي في الجامعة الإسلامية.
نعم.
ويوم كان إخوانيا.
نعم.
وإذا صح التعبير بأنه تسلف هناك في الجامعة.
نعم.
وكان من خيرة الشباب الواعين للدروس وللمناهج وإلى آخره. أنا أقول كما تقول أنت في سلمان، هذا ليس إخوانيا، لكن منهجه منهج الإخوان المسلمين. كيف ذلك؟ أولا هو تحزب وتكتل، ألا تعرفون هذا؟
نعم.
عبد الرحمن.
نعم.
جميل. هذا التحزب وهذا التكتل ليس على المنهج السلفي الذي نحن ندعو إليه، أليس كذلك؟
نعم.
طيب، إذا إن كان سلمان المبحوث عنه الآن في هذه الكلمة وفي غيرها نقول عنه إنه ليس إخوانيا ونحن صادقون، لكن ذلك لا يخرجه عن أن يكون منهجه منهجا إخوانيا. هنا الحذر الآن أنه هو ليس إخوانيا لكن منهجه منهج إخوان مسلمين. فأنا أسأل الآن، هل تشعرون منه بأنه يكتل الناس، يكتل الشباب ويحمسهم على مثل ما يحمس الإخوان المسلمون أعوانهم وأصحابهم إلى آخره؟ قلت في الجلسة السابقة بأن منهج الإخوان كتل ثم ثقف ثم لا شيء، ما في إلا التكتل الأعمى، لا ثقافة ولا شيء، بدليل يكاد يمضي قرن من الزمان على الإخوان المسلمين في مختلف البلدان وهم على النظام العسكري ما كان خواوح. لما؟ لأن منهجهم هكذا يوحي إليهم، فهم لا يتقدمون لا علما لا عقيدة لا سلوكا، كما هم تماما. لا يمكن أن تجد إخوانا أخا من إخوان المسلمين ينهج منهج السنة ظاهرا، على الأقل ظاهرا. تجد أحدهم يتشبه بحسن البنا، يأخذ من لحيته ويجعلها كما يقول بعض الفقهاء الحنفية في كتب الأحناف كما يفعل الأعاجم أو المغاربة. فهم يهتمون بالاقتداء بحسن البنا ولا في بالهم الاقتداء بسيد الأنبياء عليه الصلاة والسلام. فالآن هل هناك شيء من هذا التكتل وهذا التجميل الشباب؟ هذا وقع في الكويت قبل أن تقع الواقع عليهم، فانشغل عبد الرحمن ومن حوله عن تثقيف الجماعة وعن تعليمهم وعن تربيتهم تربية إسلامية بسبب هذا التحزب وهذا التكتل، وهذا من آثار الحزبية العمياء.
Shekhe anaulizwa akaeleza kwamba yeye anavyoona kwamba si muikhwan, isipokuwa manhaji yake ni manhaji ya Ikhwan almuslimin. Kaeni msikize vizuri, kuna nyingine ndefu inatajwa Salman al-Auda, Safar al-Hawali, Nasir al-Umar, kuna watu tofauti tofauti. Hiyo anazungumza Salman al-Auda peke yake. Ala alhasil ni kwamba haya maneno yapo katika ma YouTube huko, lakini pia Hayat Kibar al-Ulama, ile jopo lile kamati la jopo la wanawachuoni wakubwa wa Saudi Arabia likiongozwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, waliandika bayani, walitoa bayani maalum ya kumtahadharisha Safar al-Hawali na Salman al-Auda na kusimamisha mihadhara yao na kueneza ashirika zao.
Kwa sababu ya maakhidh waliokuwa nayo katika manhaji zao. Na suali liko pia kwa YouTube, mtu anamuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh, tunataka kujua kuhusu huyu Salman al-Auda. Anasema tunataka kumjua huyu Salman al-Auda, je, tuchukue ilmu kutoka kwenye kaseti zao, kaseti zake? Akasema ashrita za mashekhe wengine ziko, achana na hao, huyu Salman al-Auda kuna makosa mengi katika ashrita zao. Nini? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakisapoti kwa kiasi kikubwa sana nyuma ya pazia, wakiwa wamejifunika katika sunna kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa wakitumika na maikhwanul muslimin masururia sururiyun katika kuleta ushawishi ndani ya nchi yao, wametumika sana. Sasa baadhi ya mashekhe waliwagundua mapema kabisa, wakawa wanawazungumzia wao, wakienda mbele mashekhe kama Sheikh bin Baz, kina Sheikh Al-Fauzani, kina Sheikh fulani, huwa wanajidhihirisha tofauti kwamba wao ni watu wa sunna, lakini wanapokuja huku chini na wanafunzi wao katika vyuo vikuu huku, manake ilikuwa ni walimu pia wanasomesha katika university, wana maneno yasiyo ya sawa ambayo baadhi ya mashekhe waliyaona na wakawa wanawatahadharisha, lakini huku wakidhihiri wajidhihirisha mbele ya, yani mbele za mashekhe wale wakubwa kwamba wao hawana neno, lakini walipodokezewa kwamba wana hili, wana hili, wana hili, wana hili, mpaka mwisho yakawa yamebainika mambo yao, ikaja bayani ya kuwazuia wao. Hili jambo liko wazi, bali serikali ikasimama hasa kuwakamata na kuwafunga jela kwa tuhuma mbalimbali, miongoni mwa hizo ni kuhusika kupanga maandamano na kupanga mapinduzi ndani ya nchi zao, bali na nje ya nchi zao. Wametumika sana katika Rabiul Arab, kina Salman al-Auda, kina Safar al-Hawali, wametumika sana katika kuhamasisha vijana walioko katika nchi za Algeria na sehemu mbalimbali kuingia kwenye maandamano na kupindua nchi zao. Haya mambo mbona yako wazi? Kwa hiyo ilipokuja sasa kubainika kwamba hawa jamaa kumbe maslahi yao ni haya. Hivi ninavyozungumza sasa hivi Salman al-Auda yuko jela. Nyinyi mnajua hivi kwamba ile serikali ya kidhalimu sio nini, tahqiqi na kufuatiliwa kila kitu imefahamika, na YouTube pia imeeleza Salman al-Auda yuko bwana mmoja nimemsahau jina lake, huwa anatoa habari zao zote. Angalia siku fulani kasema hivi, siku fulani kasema hivi, muhadhara fulani kasema hivi. Maslaki yake ni maslaki ya Ikhwanul Muslimin. Alijificha muda mrefu. Kipindi chote hicho alichojificha, wanawazuoni wale maulama wa ahli sunna kina Sheikh Rabi na wengineo walishawagundua wakawatahadharisha. Lakini wakienda kwa mashekhe pale wanajikomba komba hivi fulani, wanadhihirisha tofauti. Na hii ndio ada na kawaida ya masururi, kawaida ya mahisbi, ndiko wako namna hii. Kwani si hata hawa wakitoka huku wanaisema, wakija huku waisema labda serikali ya Saudi Arabia sio kwa hivi, wakitoka huku wanaomba misaada kule Saudia, Al-Mamlakatu Al-Arabia Saudia, daula Islamia. Lakini wakija huku wako na maikhwani, wakitoka kule waisifia. Tunajua kuna watu walipo mishahara, lakini waitukana ile nchi, lakini wakienda kule watathubutu. Kwa hiyo wana sura mbili mbili hawa mahizbi, wana sura mbili mbili hawa mahizbi. Ukisikiza takriri zao ukizisoma, kumejaa tazallufu ya hali ya juu na kujikomba komba ili wapate pesa, lakini wakikaa huku pembeni wanaisema vibaya. Hii ndio maslaki walikuwa nayo kina Salman al-Auda, wakitaka washitaki ndio hivyo. Sasa shekhi hapa, huyu daktari alipoulizwa hili swali, alikuwa awe mwazi tu au atumie kipimo kinachotumika katika masala al-jarh wa ta'dil, lakini kumwambia kwamba asijishughulishe na mambo hayo kwa sababu mambo hayo yanapoteza wakati, ajishughulishe na ilmu. Swali, kwani mambo haya sio ilmu? Kujua kwamba mtu fulani hayuko sawa Ni ilmu, kwa sababu usipojua kwamba huyu ni wasawa au si wasawa, ukienda kukaa kwake kusoma utaathirika, utamuiga. Sasa leo watu wangapi wanamtetea Dr. Islam kwa sababu tu wameathirika naye, hawakumjua kabla. Wengine wanasema kwani tumjue ni si maadamu asema maneno ya sawa, wajuaje ya sawa wewe? Kwa hiyo kuna maneno mengi ya wanawazuoni wa Kiislamu yanayohusu hawa watu mahizbi, na wametahadharishwa na wanawazuoni wakubwa, na hiyo ni aljarh. Sasa kama kuna mtu amekuja Nasir al-Umari au nani au fulani au Abdurrahman Abdul Khaliq akawatetea, hiyo ni taadili. Twende kwenye misingi sasa. Je, wakina Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala waliposema kwamba manhaji ya Safar al-Hawali ni manhaji ya kiikhwani, walikuwa wanabughudha na yeye, wana chuki, wana uhasidi? Alipozuiliwa asifanye mihadhara, lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala walikuwa wanamhusudu? Wasambie wazi kwamba ni hasadi, wajua masheikh maneno yanazungumzwa, maneno mengine hasad, wataka kumporomosha kutoka wapi? Sasa maneno haya yalikuwa nataka kukamilisha yale niliyozungumza jana kwenye swali la pili na maelezo ya Dr. Islam aliyoyatoa katika hili, lakini na kitu kimoja nataka kumalizia baada ya adhana insha Allah. Naam, nikirudi katika majibu yake juu ya swali la pili aliloulizwa, katika miongoni mwa majibu aliyoyatoa alisema hivi Dr. Islam, na sauti yake itawekwa ili muisikie wazi kabisa. Anasema
Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, haya masala wanaoyazungumzia ni kibar alulama, na alaula walansab li talib alilm an la yakhudha fi hadha al-amr wala yadkhul au la yuqhim nafsahu fi hadha albab. Usijivurumize katika milango kama hiyo wakati wewe ndiye mtarajiwa wa kuja kusomesha watu mbeleni.
sual, madha ta'ni bikibari ulama, unakusudia nini unaposema kwamba mambo haya, masala haya wanayozungumzia ni kibaru ulama? Kwani Sheikh Abdul Aziz bin Baz si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Sheikh Salih Al-Fawzani حفظه الله تعالى si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah si katika kibaru ulama? Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala si katika kibaru ulama? Unaposema kibaru ulama unawakusudia kina nani? Tayib, je, hawa hawajawajeruhi watu na makundi yao? Je, hawa hawajawaunga mkono na kuwatia nguvu watu wenye kuwajeruhi wazushi na watu wa bid'a na mahizbi na watu waliopinda? Kina Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, kina Sheikh Al-Albani hawajamuunga mkono Sheikh Muhammad Aman Al-Jami kwa kazi ilikuwa akiifanya? Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim hawajamuunga mkono Sheikh Rabi' kwa kazi aliyoifanya? Sasa ukisema maneno haya waachiwe kibarul ulama, unamkusudia nani katika kibarul ulama? Lakini mahizbi siku zote wana talbis, Sasa mimi nataka, kuna maneno nataka niyasome, mtayasikia pia yatawekwa hayo, kwa sababu ilishawekwa pia siku za nyuma wakati tukizungumzia kadhia ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Rabi'. Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali sasa hivi ni mzee, mtu mzima, karibia miaka 94 hivi, anakaribia, mtu mzima, bado yuko Madina. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na mlinde na urefushe umri wake katika taa, aendelee kuunasihi umma huu. Allah ameurefusha umri wake mpaka amefika zaidi ya miaka 90. Katika maulama watu wazima walikuwa al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia. Siku moja alikwenda ziara kule Al-Unaiza katika markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akampisha Sheikh Rabi akafanya muhadhara pale. Baada ya Sheikh kumaliza muhadhara ule, sauti iko wazi kabisa kwa YouTube. Zamani ilikuwa lazima tutembee na kanda za kuwasikisha watu. Sasa hivi YouTube, hiyo simu yako ukiwasha tu ukifungua utaona hapo.
وإننا نحمد الله سبحانه وتعالى أن يسر لأخينا الدكتور ربيع بن هادي المدخلي أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب من السلفية، طريق السلف. ولست أعني بالسلفية أنها حزب قائم مضاد لغيره من المسلمين، لكن أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهاجه، ولا سيما في تحقيق التوحيد ومنابذة ما يضاده. ونحن نعلم جميعا أن التوحيد هو أصل البعثة التي بعث الله بها رسله عليهم الصلاة والسلام، كما قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. زيارة أخينا الشيخ ربيع بن هادي إلى هذه المنطقة وبالأخص إلى بلدنا عنيزة لا شك أنه سيكون له أثر، ويتبين لكثير من الناس ما كان خافيا بواسطة التهويش والترويج وإطلاق العنان للسان. وما أكثر الذين يندمون على ما قالوا في العلماء إذا تبين لهم أنهم على صواب.
Anasema katika taaliki ya muhadhara wa Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa. Hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji huu, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu ala janib as-salafiyya, ili wajue wale ambao hawajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah atuwafikishe sisi na yeye yuko katika upande wa salaf. Walastu a'ni ala janib as-salafiyya tariq as-salaf, njia ya salaf. Walastu a'ni as-salafiyyata annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min al-muslimin, sikusudii kwamba salafia ni kikundi chama kilichokuwa dhidi ya Waislamu.
Lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, lakini mimi ninakusudia salafia, njia ya salaf na manhaji ya salaf. Maneno haya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ameyazungumza. Mimi nilikuwa nayo katika shariti kanda nilikuwa nayo zamani, tutumia kanda inaitwa Ithaful Kiram jina hilo. Lakini maneno haya pia kuna mtu ameyakusanya akaandika kijitabu kidogo, risala ndogo chaitwa Athanaul Badi'u, kwenye ukurasa wa 21. Kitabu hiki kilitolewa tangu Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen yuko hai, na kaseti hiyo ilirekodiwa na ikatambaa wakati Sheikh Rabi, Sheikh Ibn Uthaymeen yuko hai, na wao waijua na hawawezi kujibu hata siku moja. Niliuliza maswali kina Barahiani na hao kina Dr. Islam pia niliwahi kumuuliza kuhusu hili. Nyinyi mnasema kuna Hizbu Salafi, kwamba Ibn Uthaymeen kasema. Ibn Uthaymeen amtoa Sheikh Rabi kwamba hakusudii kuwa yeye ni huyo. Lakini siku moja alipigiwa simu Sheikh Rabi kutoka Holland na vijana wa Kisalafi kule. Sheikh Ibn Uthaymeen alipigiwa simu, wakawa wanamuuliza Sheikh, wanamwambia kuna baadhi ya watu wanawatahadharisha wenzao wasimsikilize Sheikh Rabi. Hiyo pia kwa YouTube iko, leo nimeisikiza. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema ra'ayna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, sisi tunaona kwamba hili ni kosa kubwa, tena ni kosa kubwa, swala la kuwakataza watu wasimsikilize Sheikh Rabi ni kosa kubwa sana. Wa Sheikh Rabi min ulama'i sunnah min ahli alkhair, Sheikh Rabi ni katika maulama wa sunna na ni katika watu wa khairi. Wa aqidatuhu salima, na itikadi yake iko salama, imesalimika. Wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imenyooka, iko salama. Akida yake iko salama na manhaji yake imenyooka. Msije mkasema kuna salafia jadida kwamba Rabi kanjana Ibn Uthaymeen awakadhibisha. La kathara Allahu amthalakum, kwamba sio hivyo, huyu ni mtu yuko sawa, lakini anaeleza tatizo lilipoanzia, na hili nyinyi mlishike, msibabaishwe na wakina Dr. Islam. Asema lakin lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. Lakini Sheikh Rabi alipoanza kuwasema baadhi ya viongozi wa watu waliokuja nyuma, alipoanza kuwatahadharisha baadhi ya mashekhe wao, ndipo na wao walipoanza kumpa kasoro hizi. Huyu kazi yake kuwatoa watu madakhila hawa mabahith wanasema kwamba hao salama wa taifa hawa. Pia kina Sheikh Rabi wameambiwa hivi, kina Sheikh Muhammad Ahmad al-Jam mabahith, hawa kazi yao kuwagawa Waislamu, watoa huyu ingiza huku, mpaka watu wa sunna, watu ambao itikadi yao kwa maana wafuata kitabu na sunna na manhaji ya sahaba. Manhaji ya sahaba ipi? Manhaji ya sahaba ni kuwatetea ikhwan muslimin na kuwatetea munharifin na kuwakingia kifua kama wanaofanya kina Barahiani. Anaandika wazi kabisa kuwatetea kina Salman al-Auda, kina Safarul Hawali. Tena huyu na kitabu chake kile alichokiandika, kama wakimjua kule Saudia kenda mfunga. Hawatetea watu munharifun. Mushtaba anakuwa hivyo. Huu Safar ndio huyo, wewe ndio unamtetea, kumbe na maslahi yako naye, afu hajachukua pesa huko. Wewe ingia ndani. Lakini vile wajua jamaa wana sura 10 10 hawa. Sasa Sheikh Rabi rahimahullah hafidhahullah ta'ala, alipokuwa tatizo kubwa la hawa watu ni sababu aliwatahadharisha watu dhidi ya Sayyid Qutb, kwamba maslaki yake huyu Sayyid Qutb ni takfir.
Watu wananasibisha kwamba haya ndio madhhabi ya mawahabi, mawahabi kazi yao kukufurisha Waislamu, kumbe ni madhhabi ya takfiri ya Sayyid Qutb. Haya mambo ya kulipua lipua ni madhhabi ya Sayyid Qutb. Jamani, vitabu vyake ni hivi na hivi na hivi. Angalia kitabu cha Sayyid Qutb, kitabu fulani, awatukana masahaba, amtukana Uthman bin Affan, amtukana Amr bin al-As, Muawiya bin Abi Sufyan. Haya madhhab gani? Sheikh Rabi ameandika Mata'inu Sayyid Qutb fi madha? Fi sahaba, kitabu ameandika na ushahidi kaleta, lakini hawataki ushahidi wao. Hata ulete alfu adilla. Amesema hivi kwenye fi dhilali al-Quran, amesema hivi kwenye kitabu chake limadha a'damuni, amesema hivi kwenye kitabu kadha, ametaja vitabu vya Sayyid Qutb, al-adalatu al-ijtimaiya, ana vitabu vingi kaandika Sayyid Qutb, bali anahukumu mpaka kina Qaradawi wenyewe. Mimi na kitabu kimoja cha Qaradawi kinaitwa sio Sahwatu al-Islamiyya fi al-marhalati al-qadima, niko nacho siku nyingi tangu miaka ya 90. Anazungumza mule kwenye kitabu kile kwamba vitabu vya Sayyid Qutb ndivyo vilivyowatoa watu vijana kuingiza katika madhhabi ya takfir, kukufurisha watawala na kuleta misimamo ya kutaka kuua watu na kulipua. Hivi vitabu vyake viko wazi. Sasa Sheikh Rabi alichokifanya ni kuchukua kwenye vitabu vyake akaandika vitabu maalum, Adhwa Islamia, Mata'in Sayyid Qutb. Someni hivyo vitabu uone zile adila. Na ndiyo maana tangu alipoandika vitabu hivi Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, hakuna aliyethubutu kumjibu. Na mashekhe wengi katika wale mashekhe wakubwa ambao ni waalimu wake pia wakabainikiwa kwa kitendo alichokifanya Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala. Sasa kuna kundi la watu la watetea wale kina Safarul Hawali, oh, kwa lazima Sayyid Qutb huyu mbona kama makosa, hata Imam Nawawi, hata Ibn Hajari, hata fulani, mbona mwatoi, mbona Suyuti, mbona hivi? Ndio lugha zao hizo mahizbi, ili mradi Sayyid Qutb asiguswe, untouchable, sio usimguse. Ana juhudi kubwa, mtu kanyongwa bwana, utamgusa vipi? Ukimgusa tu shoti ya umeme. Sasa ndio dini ya vipi? Mpaka wengine wakaja kina Abdurrahman Abdul Khaliq na wengine, lakini pamoja na hayo pia ana mema yake. Kwa hiyo mnapozungumza katika jarhi na mtaje na mema, manhaji ya muwazanat. Sheikh Rabia katika kitabu maalum kabisa akakitaja, leo anajua manhaju ahli sunna fi naqdi madha, fi naqdi rijal, sio watawaif, kitabu madhubuti kabisa. Kama hujakisoma kitabu hicho si rahisi kujua masala ya kiilmu katika mlango huu wa aljarh wa ta'dil, na hasa hasa katika kuwakosoa watu. Lakini vijana wavivu wa kusoma. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo shida kubwa imeanzia hapo. Hawa kina Barahiani ukisikia jadida, hawa majadida, basi ujue sababu ni hiyo, hakuna kitu kingine. Lakini Sheikh Rabi alipowagusa tu, kwa hiyo hapo hawatamsikiliza Ibn Uthaymeen wala nani. Ndio katika maswali niliyomuuliza yule daktari Islam, wewe Dr. Islam umekuja kumtetea Barahiani na watu wake. Huyu kaandika kijitabu kijijarida hiki, kijarida cha udaku kimejaa matusi dhidi ya wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, na wewe wajua, na umekuja umefikia kwake na umepewa muhadhara. Katika muhadhara wako maneno yako yaelekea kumuunga mkono yeye na kuwakandamiza wale wanaotetea dawa salafia na kuwatetea hawa maulama. Ukasoma fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba kuna hizbu salafi, hawa wanafanya ile salafi ni yao kama chama hivi. Katika maneno aliyozungumza nitayataja kidogo hapa tumalize muhadhara. Nikamuuliza swali, kama ndio hivyo kuna hizbu salafi na ndio sisi mnaotuita sisi hawa salafia jadida, wewe waita hizbu salafi, wengine waita jamia, wengine waita kadha, na mashekhe zao ni Rabi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Huyo Sheikh Ibn Uthaymeen unayosoma fatwa yake azungumza wazi akisema kwamba mimi nataka watu wajue, hamjajua bado, mimi nataka watu wajue kwamba huyu Sheikh Rabii huyu yuko katika upande wa salafia, njia ya salaf. Sikusudii usalafu chama au hizbu iliyosimama dhidi ya Waislamu.
Sikusudii hivyo, namkusudia Sheikh Rabi katika njia ya salafi. Kama wewe ni salafi wa kweli na manhaji yako iko safi imetakata, yaseme maneno haya mbele zako, maneno ya Ibn Uthaymeen, sio maneno ya Sheikh Rabi, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala yanayomhusu Sheikh Rabi. Alafu mtoe katika maneno yako, alafu endelea, tuingize sisi. Sisi watu wale maadui zako. Maana akasema mambo haya sio kwamba yameanza hapa Kenya, Tanzania sio au East Africa. Mambo haya yameanza huko kwa Arabuni. Nyinyi hamjui sera yake. Ipi unayojua wewe zaidi ya haya aliyozungumza Barahian na watu wake? Kuna lipi jipya utakalozungumza wewe? Kwamba yeye anataka kikao maalum, tutakusubiri na hicho kikao maalum.